Wengi.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Olkaria, eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia kupata ajira katika kiwanda cha mvuke cha kawi kinachosimamiwa na kampuni ya kuzalisha umeme KenGen katika eneo hilo.
Wakizungumza hapa Nairobi, wakazi hao waliojawa na hamaki walisema wamebaguliwa kwa muda mrefu kupitia ufisadi katika nafasi za kazi licha ya kutoa ardhi ambayo inaendesha mradi huo wa mabilioni ya fedha wa kutengeneza kawi.
Naam. Kampuni hiyo inaajiri mamia ya wafanyakazi ndani na nje ya kaunti hiyo.
Na kusema kweli, mambo kama kazi ikitokea, walisema share at least 20% watakuwa wanapatia community, ya Olkaria. Na tumeona sasa kama hii uajiri ya kazi yenye imeendelea juzi, tumeona ya kwamba hawajahesabu community hata kidogo, wanaenda kutupatia mtu mmoja kwa madriver 15. Hiyo kitu tumekataa na hiyo kitu hatupendi, na tumeona hiyo ni unyanyasaji ya KenGen, na hiyo kitu tunaona ya kwamba kweli hapa hakuna ule mtu ambaye anajali community. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu yetu ya Kenya ikiongozwa na rais wetu William Ruto, tafadhali uangalie issue kama hii ya kwamba communities wenye wako affected, communities yenye moto inatoka kwao waangaliwe kabisa kwa makini.
Hii ofisi ya kina Serem na Beatrice imefanya corruption, na ndio sisi lisema hii maneno ya hawa madereva mnasemekana ati naanza kazi tarehe 1, sisi napinga kama community kusema hiyo madereva asifanyi nini, asifanyi kazi bila kuajiria sisi vijana yetu.
Huko ndio source ya energy, na huko mali tumetoka, hapo ndio mali ya KenGen inatoka. So tukisema kama community tunaomba hata kama rais wetu anaweza fika pale, akuje tumwambie kimacho ili apate kusaidia watoto wetu, tuone pia na sisi tumefaidika kama community ya Olkaria.
Currently, we have drivers, we have engineers, we have all courses that we have undertaken in our colleges. We want to cry to our government that it is our time to get the share that's supposed to be given to the people of Olkaria community. We have people who have been given short contract of
Kampuni na mashirika ya umma na binafsi yametakiwa kuchapisha